Yesu Komando. Yesu Komando. Yesu Komando.
Jemedali wa vita, komando ametushindia Yesu, hakuna kama yeye.
Yesu Komando. Yesu Komando. Yesu Komando. Yesu Komando. Yesu Komando. Yesu Komando.
Tunaposema kwamba Yesu ni komando, unajifanya hauelewi. Nakwambia utanitafuta.
Yesu Komando. Yesu Komando.
Komando ni Yesu,
Yesu Komando. Yesu Komando.
hakuna kama yeye.
Yesu Komando. Yesu Komando. Yesu Komando.
Komando wa vita.
Yesu Komando.
Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe. Sasa na wewe nimekunani tu, nimekualika kidogo kwenye haka kanyimbo, alafu nataka uimbe, utafikiri wewe ndio umenifeaturing mimi, wakati mimi ndio nimekufeaturing wewe. Haya, mwabe jazana. Wapendwa katika Bwana, yamkini kuna watu wengine nikizungumzia kwamba Yesu ni komando hawaelewi. Mwingine amekaa anajishika tamaa, anajiuliza hivi kwamba tukisema Yesu ni komando maana yake ni nini? Mpendwa, nachotaka nikuelekeze kwamba Yesu ni komando, na ndio maana nani huyu wanamuita Bartimayo kipofu aliweza kupona. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya nguvu za Yesu. Na ndio maana tunasema kwamba Yesu ni komando, kwa sababu hata tukiangalia katika mfano wa huyu nanili yule kijana aliyekuwa ana mapepo, wakasema tusaidie, kuna kijana huku ana mapepo. Moja kwa moja wakakimbilia kwa Yesu. Yesu akaenda akamponya mapepo. Alafu hata pia tukianza kuangalia kwa upande wa huyu nanili wanamuita Lazaro, Yesu aliweza kumfufua Lazaro kutoka kaburini. Na ndio maana tukisema kabisa Bwana Yesu ni komando, muwe mnaelewa, sio unakaa unajizibaziba masikio hivi. Nikisema Yesu ni komando, ni kweli komando, kwa sababu anatushindia. Na ukijihisi labda unalikichwa ligumu, pengine bado haujaelewa, nataka nikupe mfano dhahiri kabisa ambao kila mtu yamkini alishaweza kutazama ile movie ya Jesus. Kale kaeneo unakumbuka kabisa pale wakasema Bwana tuna panga mbili hapa tuzitumie. Pale pale kale ka kijana kengine kakashika kaupanga akapiarata pia akamkata yule kijana mwingine sikio likang'ofoka hivi. Lakini Yesu alivyoona kasikio ka yule jamaa kabisa kameng'ofoka hivi, akaenda akalishika lile sikio afu akambandika pale pale kalipo katika, kakaungana. Na ndio maana ninakwambia kabisa ndugu mpendwa, Yesu ni komando.
Yesu Komando.
Ale komando anaponya magonjwa.
Yesu Komando. Yesu Komando.
Yesu komando aokoa vilema.
Yesu Komando. Yesu Komando.
Yesu komando analeta amani.
Yesu Komando. Yesu Komando.
Yesu komando.
Yesu Komando.
Yesu ni komando kwa sababu anafanya njia pasipo na njia.
Yesu Komando.
Yesu komando.
Yesu Komando.
Kama una shida yoyote ama yamkini una gonjwa ambalo limekuwa likikusumbua muda mrefu, Yesu ni komando, anaweza akakusaidia. Hata kwa wewe ndugu yangu ambaye umekuwa ukiandamwa na madeni muda mrefu, nasema Yesu ni komando, anaweza akakusaidia madeni yako yote yakaisha pyu, kwa sababu yeye ni komando. Hata kwa wale vijana wenzangu wanaomaliza soli za viatu huku wakiwa wameshikilia tubahasha twakaki mkononi, wakizunguka huku na kule mwanawane na kugonga mlango wa kila ofisi wakitafuta kazi, nataka nikuelekeze kabisa kwamba hiyo kazi utaipata kwa kuwa Yesu ni komando, anaenda kukushindia kabisa, na hiyo kazi unaenda kuipata mwanawane. Hata kwa wewe ambaye umekuwa ukisumbuka kwa muda mrefu kwenye ndoa yako, nasema Yesu ni komando, anaenda kukushindia, ndoa yako inaenda kuwa sawa na sawia kabisa. Haya sasa twende Bakitalu, kama na wewe unaamini kwamba Yesu ni komando, hebu tuimbie kidogo hapo tukusikie mwana wane. Komando, komando, komando,
Komando, komando, komando,
Yesu komando. Komando.
Komando.
Komando.
Ninataka nitumie sekunde 2 hizo kuongea kama sauti ya mtumishi. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe. Yamkini leo ulisema leo nataka niende nilale nyumbani, lakini aliposema kwamba Yesu ni komando, ndio aliyokufanya uje hapa tupige makofi na vigelegele hapo.
Asante sana, Mungu awabariki. Ipo siku.